Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Kuambia wenzetu wa Bukavu walikubali kutawaliwa ili waishi. Ni sisi Uvira hatuko tayari kuachia Uvira mtu yoyote akuye tunyang'anya mali yetu, na tuko tunaangalia. Wengi walishasema tayari kama hatutaweza vita, na ndio maana unakutana wengi wanakimbia, wengi wanafanya. Mimi nakuja kuambia kama hatutaki vita, na tunawazia kama vita haitafika hapa kwetu. Jinsi communauté internationale iliamua kuambia wenzetu wenye kuja kuambia kama hawapashwa kudhibiti Bukavu, qui est la capitale ya province yetu. Natafuta pia kuwapatia ile même message, watoke haraka, kwani province si yao, ni province yetu, kwani sisi wenyewe tutajigomboa, hatuna besoin wengine wa kutugomboa kwetu. Pako effectivement mamitifu mbalimbali, udhaifu iko meni ndani mwetu. Nafikiri tutayua gisi gani tutakagua ile udhaifu, na tuko na ile uwezo na nguvu na nia ya kuweza kujitawala sisi wenyewe.
Okay.
Mimi ni mtumishi wenyu, naalika watoto wote wa Sud Kivu mtoshe woga. Tulichaguaka sisi wenyewe hapa mu election natoka, tulichagua hapa Sud Kivu, tulichagua Rais Tshisekedi na mavua za mingi sana, na parmi vitu vilituma tunamchagua sana c'est puisque alitamka, aliweza kutia ile thème ya wazalendo, alikubali kama huku kwetu njo base, njo berceau ya wazalendo. Ni wakati sasa ya kuweza kuonesha kama réellement hapa njo berceau ya wazalendo. Kwa leo ennemi wetu mkubwa ni woga tunayo. Ennemi wetu mkubwa leo ni udhaifu ya kutengana. Tuko nategemea sehemu mbili za wenye kutuletea ukingo. Tuko kwanza na FARDC. Ukiangalia hali ya FARDC leo, benye banatuletea kwanza insécurité ni batu wenye wanakimbia vita huko kutokea kule na huko, wanakuya effectivement hapa, wanakutana exactement udhaifu ya administration ya hapa, udhaifu ya organisation ya hapa, na wanatuletea shida. Na ile ni défi ya kwanza ya kuweza kuangalia jinsi gani pamoja na viongozi wa FARDC tutarudisha kimya, puisque effectivement hatuko mvita hapa, tuko nasikia kila wakati masasi, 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 na habari zinaanza kwenda fasi yote, wanasema eske Uvira déjà tayari wameingiliwa, et pourtant ni sisi kwa sisi njoo tuko tuna pako shida ndani ya FARDC, na ile ni jukumu ya kwanza ya kuweza na viongozi wenye wako hapa hivi tulianza depuis jana, tunaangalia jinsi gani mais haiyaisha, mais tutaendelea puisque il faut à ce que ordre irudie ndani ya FARDC. Après pale leo c'est reconnu, wazalendo wanajulikana, ni force yenye tunategemea, ni force ya nyumbani ya watoto wa kunyumba. Il faut ordre irudie. Walituambia wazazi kama umoja njo nguvu. Najiadresser kwa wazalendo wetu, watoto wetu, tusijahare, mais tusioneshe image mbaya ya uzalendo, puisque uzalendo mulishuka ili mkuye kukinga population yenyu. Mais sasa leo population yenyu iko terrorisée, mji Rudilie eko kuwe na ile zamiri ya kusema kama mulikuja juu ya population na il faut aseke ikuwe FARDC, ikuwe mweye sisi wote tunatumika juu ya population. Mais leo population hatumike, population anaweza kimbia. Sasa tukishaanza kuwaogopesha vile na ile masasi kisha kufanya vile, automatiquement psychose inaingia na tuna faciliter kwa donc wengine wakuye kuya kutuvamia, na hatuko tayari tuvamiwe na tukue colonisés na qui que ce soit. Natoa wito ku Conseil de sécurité yenye kubaki hapa, siku wengi hawako tena. Sawa, mtu mmoja, tuikale pamoja. Gisi nasema kama tunayo uwezo, tuangalie gisi gani kwa umoja autour exactement de l'autorité, tuangalie gisi gani tutarelever, puisque mission yetu comme FARDC, mission yetu comme Conseil de sécurité ni kuleta usalama, na kama hatuko capable ya kuleta usalama, c'est vrai tunaweza ku naomba pia wazalendo hapa na iko wito mkubwa sana. Umoja njo nguvu, utengano ni udhaifu. Raia iko na waangalia na nawaomba mkuje mkuwe fasi moja, tuangalie gisi gani tutarelever hii défi. Naomba raia wote wa Uvira washimame wima, ni wakati ya kuonesha Kongo kama ilizala, kama damu ya wazazi yetu haikumwangika ubure, de façon que tuangalie stratégie zote zenye tunaweza kuempêcher, kuambia kama hapa hatuna besoin ya vita, na sisi wenyewe tutajigomboa. Tunaomba wajirani wote wa dunia watuunge mkono ili tuandike historia mpya ya Kongo kupitia hapa Uvira. Ile Lumumba alisema kama historia ya Kongo itaandikiwa Mkongo na Wakongomani, na sisi tunaongeza hapa Uvira tuko na défi kabambi ya kuweza kuambia mwenye kuja kama atoke mu Sud-Kivu. Sud-Kivu ni ya wazalendo na wazalendo wanapaswa kujigomboa. Fatana na mipangilio tunayo kwa leo, besoin yetu ya kwanza ya kabambi ni hiyo défi sécuritaire. Tayari tushajua kwenye shida iko na tuko na ba piste de solution. Tunaalika tu sisi watumishi wenyu tuko wazi, kila mtu yeyote mwenye anatafuta kuleta mchango, tuko tayari kwa kutuona binafsi kupitia ku mairie, tuko eko na tutafanya effectivement ma programme mbalimbali ili tuoneshe kama tusihare, tusikimbie match hii yaanza déjà, tushaqualifier, aseme ule asha gagner. Non, haya gagner na hata gagner, sisi ndio tutagagner. Ndio message nilikuwa natafuta kuleta kwa watoto wa Uvira. Atuka Mungu awabariki na tuweze kuangalia jinsi gani tutalinda mali yetu yenye Mungu alitupatia kupitia wazazi wetu.